Maandalizi ya graduation ama mahafali ya wanafunzi wa Kitanzania ambao wamebahatika kusoma katika vyuo vikuu vya nje. Haya ni mahafali ya tatu yamekamilika. Maandalizi yake yamekamilika. Mahafali haya yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 21 ya mwezi wa 8. Mahafali haya yatakuwa katika ukumbi wa Mlimani City na yataanza saa 4 kamili. Mahafali haya tunategemea yataisha muda wa saa 8 mchana, ambapo baada ya ratiba kukamilika saa 8 mchana, sasa ratiba ya chakula itafuatia, kwa maana ndugu, wazazi na wanafunzi wenyewe na wageni waalikwa watashiriki chakula cha pamoja. Mahafali haya yanawahusu wanafunzi wa Kitanzania walio graduate vyuo vikuu vya nje ya nchi. Kama tunavyofahamu, sio wanafunzi wengi wa Tanzania wamefanikiwa kugraduate katika maeneo yao ya vyuo vikuu kule katika nchi walizokuwa wakisoma, kwa sababu katika hii miaka miwili kumekuwa na COVID-19 na kuna baadhi ya nchi zilikuwa zimefunga mipaka, lakini kuna nchi zilifungua mipaka, ila vijana wetu kwenye baadhi ya kozi, kwa mfano udaktari, walikuwa wako kwenye kile kipindi cha mafunzo kwa vitendo, kwa tayari walikuwa wamekwisha off katika nchi zile. Sasa mahafali haya yanawapa fursa Watanzania ambao wamesoma vyuo vya nje kuyashiriki na kusherehekea furaha ya elimu yao kwa kipindi chote cha kipindi chote cha masomo, wanasherehekea wakiwa nyumbani. Kwa nini malengo ya mahafali haya? Kwanza, moja ni kusherehekea kwenyewe, kwa sababu tukumbuke, sio wazazi wote wanakuwa wamepata nafasi ya kusherehekea na watoto wao katika vyuo vikuu vya nje kwenye mahafali zao, lakini wanafunzi wanapofanya mahafali haya katika nchi ya Tanzania, maana yake wazazi, ndugu, jamaa, marafiki watapata nafasi ya pamoja na kusherehekea kwa pamoja wakiwa hapa nyumbani. Lakini sio tu wanafunzi wa nchi ile, hapana, wanafunzi wa nchi mbalimbali. Kuna wanafunzi wamemaliza India, kuna waliomaliza Marekani, kuna wamemaliza Uturuki, kuna wamemaliza China, kuna wamemaliza sijui Malaysia, wamemaliza Iran, sijui Cyprus, nchi mbalimbali duniani. Watanzania hawa wanakuja kukutana sehemu moja na walikuwa hawafahamiani, halafu wanasherehekea na wazazi. Kwa hili kwanza ni moja ya jambo kubwa ambalo tunalifanya. Lakini la pili katika malengo ya mahafali haya ni platform, ni daraja. Vijana wanapokuwa wako nje ya nchi kwa muda mrefu, tuchukulie miaka 6 ama 7, wanaporudi nchini kwa kweli huwa wanakuwa ni kama wageni. Sasa wanaanzia wapi? Nani anaowajua? Unawezekana umegraduate lakini nyumbani kwenu ni Morogoro, nyumbani kwenu ni Mtwara, nyumbani kwenu ni Dar es Salaam, lakini no one know. Kwa hiyo zile tasnia zote ambazo zipo kwa ajili ama taasisi zote zipo kwa ajili ya utoaji wa kazi, wanaweza wakawa na interest ya kuwapa fursa nyinyi kama vijana ama hawa kama vijana, lakini hawajui walipo, hawajui walipo. Kwa vijana wa Kitanzania wanaosoma vyuo vikuu vya ndani, inawezekana ukawapata kwa sababu ukienda university fulani ya ndani wanaweza wakakupa listi yao, lakini taasisi za ndani zinazotaka kutoa ajira aidha ni za serikali ama ni za private ama ni mabalozi, wanapohitaji vijana waliosoma nje wanakwenda kuwapata wapi? Kwa kawaida huwa hakuna pa kuwapata kwa sababu hawajui ni vyuo gani huko duniani wamesoma. Sasa mahafali haya, moja ya sababu kubwa ya pili ni platform kwa vijana hawa waliosoma nje, ni daraja lao. Waajiri wengi hutuma barua za kuhitaji vijana hawa Global Link. Ukisema kijana huyu mimi ninamhitaji, labda amesoma field fulani, either ni account ama ni daktari ama ni engineer ama ni art, ni sheria, maana yake sisi kama Global, kwa kuwa ndio daraja la kuwakutanisha, ni rahisi kurecommend CV zao tunakuwa nazo, matokeo yao tunakuwa nayo, vibali kutoka serikalini kwamba wamequalify, sababu sio kila aliyesoma nje ya nchi ndio maana anakuwa amequalify. Maana yake kuna hatua ambazo zinamfanya kuthibitishwa kwamba cheti na chuo alichosoma na kozi aliyosoma Vimekizi ama amekidhi vigezo kulingana na situation yetu ya hapa ndani. Sasa nani anaweza kwenda kuyapata wapi hayo? Kwa vijana wetu hawa wanatumia nafasi hii kama daraja ya kwamba yeyote ambaye ni employers ambaye anahitaji kupata vijana hawa, basi sehemu yake ya kuangalia inakuwa ni kukimbilia Global Link, halafu sisi jukumu letu ni kusearch kulingana na database tulionayo na kusema hawa vijana hawa hapo. Hilo ni jambo jingine la pili. Jambo la tatu ambalo ni la msingi ni networking. Hawa vijana wanapokutana wana network kubwa sana. Kuna vijana wamerudi kutoka nje, wana wawekezaji mkononi, lakini wawekezaji hao wanahitaji rasilimali watu, na labda miongoni mwa rasilimali watu wanaohitaji ni miongoni mwa vijana waliosoma nje. Sasa wanapokutana vijana, it's a platform, ni network kwao. Mwenye information hii na mwenye taarifa hii, maana yake anaweza kwa njia moja ama nyingine kuishare na mwenzake. Unapokuwa mwanafunzi yuko peke yake peke yake, basi hata hiyo network anakuwa hana, na mwisho wa siku huwa inatengeneza mtazamo kama wametengwa, kama wanabaguliwa, kama opportunity ni lazima kuwe kuna connection, kama inatakiwa rushwa. Kumbe haya yote huwa hayahitajiki, ila ambacho wanakuwa hawana ni ile network ya kujua kwamba nani ni nani na ana information ipi, na information kwa sisi vijana it's power. Sasa vijana hawa wakiwa wakishakuwa wengi, kwa kawaida huwa kila mwenye fursa aliyeisikia anaileta katika kundi la wenzake, alafu wenzake wanaangalia nani anataka fursa hiyo na kwa wakati upi anaweza kuichukua. Panapokuwa hakuna platform hiyo, inakuwa ni changamoto. Idadi. Tunategemea kuwa na wahitimu ambao wamesajili kuregister kwa maana ya mahafali haya 400. Na je, ni hao tu? Hapana, walikuwa wengi, lakini ukumbi ambao tunadili nao hauwezi ku accommodate. Vijana wamekuwa ni wengi na hatuku anticipate kwamba wanaweza wakawa ni wengi sana. Kwa hiyo tumekata jumla vijana watakaoshiriki watakuwa ni 400 katika ukumbi wa Mlimani City. Lakini ni wao tu? Hapana. Vijana wa Kitanzania wanaohitaji kusoma vyuo vikuu vya nje na wanategemea kuondoka mwaka huu, ni nafasi yao katika event hii kuwaaga, kwa sababu hawa wamekwenda na sasa wamegraduate, wamerudi. Nyinyi ndio mnataka kwenda. Kwa hiyo pia ni platform ya kuwakutanisha, lakini wale vijana wanatakiwa kwenda, basi inakuwa ni platform ya kuwapa maneno na kuwatuma nini tunachohitaji kama taifa kwa kupitia wao. Kwa hiyo hao ndio watu ambao watakuwepo. Lakini kwa upande wa mgeni rasmi, mgeni rasmi katika mahafali haya ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tumemwalika Profesa Adolf Mkenda ambaye ni waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini kuna baadhi ya wizara ambazo pia zimealikwa katika kushiriki katika mahafali haya. Kwanza ni Wizara ya Elimu, lakini pia ni Wizara ya Mambo ya Nje. Kama tunavyofahamu, hawa ndio walezi wetu, hawa ndio wafunguaji wa mipaka wa nchi yetu kwa Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini tatu ni Wizara ya Kazi na Vijana. Tumealika kwa sababu hawa wanao graduate ni vijana, na ni vijana ambao tunategemea wanaweza kufanya kazi katika nchi yetu, lakini tunategemea wawe wamekuja na fursa mbalimbali kutoka nje ya nchi ili kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini kingine ni Wizara ya Home Affairs, Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa nini? Tunafahamu kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ina uhusika mkubwa sana kwa vijana wanaosoma nje ya nchi, kwa sababu vijana wengi wanapata passport, na upatikanaji wa passport kwa wanafunzi kwenda, ikiwa watazitumia vibaya, inaweza kuipakaza jina baya la nchi yetu. Kwa hiyo pia Wizara ya Mambo ya Nje tumewakaribisha. Lakini Wizara ya Afya tumeomba na wameconfirm kushiriki katika event hii. Lakini Zanzibar pia, Wizara ya Elimu Zanzibar na Mafunzo ya Awali wameconfirm pia kushiriki katika event hii. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nje ya hapo kuna regulatory body. Hawa vijana wanapotoka nje ya nchi wanatakiwa kuthibitishwa ama kupewa ithibati na bodi za professional humu ndani.
Kwa kuna bodi zinazohusika moja kwa moja na kusajili hawa vijana baada ya kufika, lakini kuna accreditation board inayotakiwa kuthibitisha vyeti vyao. Hivyo Tume ya Vyuo Vikuu nchini wamethibitisha kuwepo katika hafla hii. Lakini pia Medical Council of Tanganyika, hawa wanasimamia hawa madaktari watakuwepo na ndio wanaotoa license kwa madaktari na kuwasimamia for internship. Lakini pia Pharmacy Council of Tanzania wameconfirm uwepo wao. National Board of Accountants and Auditor hawa pia wameconfirm kuwepo. Health Laboratory wameconfirm. Lakini kuna baadhi ya bodi zingine, kwa mfano Engineering Board, kwa wale vijana wa Kitanzania wanaokuwa wamesoma kozi za engineer. Tumewakaribisha Tanzania Head of Secondary School Association na wao kuwepo. Mabalozi mbalimbali wameconfirm ushiriki wao katika mahafali haya. Hawa ni wale mabalozi ambao vijana wetu wa Kitanzania wamekwenda kusoma katika vyuo vikuu katika nchi zao. Kwa nini tunawaita mabalozi? Mabalozi hawa ndio wana investors wengi wa nchi yao kutoka kule nchini kwao na wapo Tanzania. Je, wana uwezo upi wa kuwatumia vijana wa Kitanzania ambao inawezekana wamesoma kwao, lakini not only that, ili pia wajue kwamba elimu tuliyoipata katika nchi zao, tunao Watanzania waliosoma kule ambao wapo hapa na wanaweza kushiriki na kusaidiana nao katika kazi zao pamoja na wale ambao vijana wamesoma katika vyuo vikuu vya ndani.
Tumekuwa tukivifanya kuanzia mwanzo mpaka sasa, kama niseme mafanikio yetu, tumefanikiwa kukutana na baadhi ya agencies, watu wakubwa, wawekezaji ambao wana provide ajira katika nchi hii, na hivi sasa ninavyoongea kuna wanakamati wenzetu ambao wako sehemu mbalimbali wanaongea na HRs mbalimbali, wanaongea na directors, ma CEO wa kampuni mbalimbali ambao tunaamini wana play a very big part na a very big role kwenye kutuajiri sisi kama wanafunzi, na tunapata fursa mbalimbali, ila licha ya hivyo tunaamini sisi ni wanafunzi ambao tumeishi nje na tuna exposure zaidi. Kwa hiyo we believe kwamba we are better candidates kwa opportunities kama hizo.
Kiukweli malengo ya hii graduation yetu, mahafali yetu ni kusherehekea, maana kwa baadhi yetu ambao tulisoma China ilikuwa ni safari ndefu, miaka 6 ni